Is bad, bad more than lack of education.
Lazima turudi kuwafundisha watoto wetu kama tunavyowahimiza kwenda shule,
We must go back and teach our children. As we are, they tell them to go to school.
tuwahimize kupata elimu ya baraka.
And let us stand with them to get the knowledge of blessing.
Elimu ya baraka haipatikani chuoni.
The knowledge of blessing cannot be found in college.
Elimu ya laana na baraka haipatikani shuleni.
The knowledge of blessing and curse cannot be found at school.
Inapatikana kwa wazazi na inapatikana kanisani.
It's found to the parents. And it's found at church.
Lazima watoto wajifunze kwamba kuanzia tangu utoto wangu napambana nipate baraka.
Children must learn that from their childhood, I fight to get blessing.
Baraka kwa wazazi wangu, baraka kwa watumishi wa Mungu, baraka kwa Mungu.
Blessing to my parents. Blessing to the servants of God. Blessings to God.
Jana
Young man, listen.
hii taifa la Israeli tunalolisoma kila siku kwamba ni taifa dogo, lakini dunia inatikisika.
This nation of Israel, the one that we read always, that is a small nation, but the world is shaking.
Sio kwa sababu wana nguvu.
Not because they are mighty.
Utajiri wa Amerika, asilimia kubwa ni Mwisraeli yuko pale.
The riches of America, a big percent of it is the Israel that is there.
Nchi yote tunaona inatikisa duniani, utakuta Israeli wako pale.
Any country that you see is shaking the world. You realize that Israel that there, a great discovery.
Ubunifu mkubwa. Sio kwamba wameumbwa na vichwa tofauti.
It's not that they are created with different heads.
Tofauti ya Israeli na wengine ni baraka alizozipata baba yao Yakobo
The difference for Israel and others is the blessing of the father of their father Jacob from their grandfather Isaac.
kutoka kwa babu yao Isaka. Na babu yao Isaka hizo baraka hakuzipata juu juu, alizipata kwa babu yetu Ibrahimu.
And their grandfather Isaac, those blessings you don't know get them partially. He got it to our grandfather Abraham.
Ibrahimu alimbariki Isaka,
Abraham blessed Isaac.
Isaka akabariki Yakobo,
And Isaac blessed Jacob.
Yakobo akabariki watoto 12, yanaitwa makabila ya wana wa Israeli, manake wana wa Yakobo, ambao Mungu alimwambia Yakobo, kwa sababu Yakobo alichokuwa nacho tangu amezaliwa, toka tumboni, anapambania baraka, anapambania baraka.
And Jacob blessed 12 children. They are called the tribes of the sons of Israel. It means the sons of Jacob. That God told Jacob. Because what Jacob had since birth, from the womb, he was fighting for blessing. He was fighting for blessing.
Alipokuwa mtu mzima, anapambana akili yake kubwa, sio ni faulu vipi historia, sio ni faulu vipi hesabu, nitapinduaje baraka zilizo juu ya Esau ziwe juu yangu?
When he was old, he was fighting his great mind. He thought, how should I pass history? How should I pass mathematics? How will I turn blessing which are upon Esau to be upon me?
Leo unashangaa watoto anapambana, nitapateje urithi wa mali za babangu?
Today you're surprised children, they are fighting. How will I get inheritance of the treasures of my father?
Nitapateje gorofa lile la kule Msimbazi?
How will I get the flat of Msimbazi?
Nitapateje ile gari mzee akifa?
How will I get that car when my father dies?
Hiyo ni laana imebebwa, iko juu ya watoto.
That is the curse that is upon children.
Ukitaka kujua watoto wako wamebeba laana, ni mawazo yao juu ya mali zako.
If you want to know your children are carrying curse, is their thoughts over your treasures, over your worth.
Hawa watoto ukikuta na mawazo hayo, wewe baba, wewe mama, anza kumlilia Mungu abadilishe ufahamu wao, ugeukie kwenye baraka.
These children, if you find they have those kind of thoughts, you father, you mother, start to cry for God to change their understanding, to turn to blessing.
Mtoto mwenye akili anatafuta baraka juu ya wazazi wake, hatafuti pesa juu ya wazazi wake, hatafuti gari kwa wazazi wake, anatafuta baraka.
As a sound child is seeking blessing over his parents. It's not looking for money over his parents. It's not looking for treasures over his parents. He's seeking for blessing.
Pesa leo inaisha kesho,
Money today will be finished tomorrow.
baraka haitaisha maisha.
Blessing will never be finished all of your life.
Ona Waisraeli, ni vizazi vingapi vimepita mpaka leo?
Look at the Israelites. How many generations have passed until today?
Miaka elfu ngapi kadhaa tangu alipobarikiwa Yakobo, miaka karibu elfu ngapi?
Thousands of years since Jacob was blessed. About 1,000 of years.
Ila zaidi ya miaka karibu elfu labda moja, elfu mbili, 3,000.
Maybe 1,000 or 2,000 or 3,000 years ago.
Ukifuatilia maandiko soma,
If you follow the scriptures, read.
miaka inaenda 4,000
About 400 years
Waisraeli tangu alipobarikiwa.
since they were blessed.
Alibarikiwa baba huyu mmoja,
Their father was blessed. Only one.
akawabariki watoto wake.
And he blessed his children.
Zile baraka zimeendelea mpaka leo.
The blessings continued until today.
Na ukiona baraka, sasa watoto wako watakuwa hivi, watoto wako watakuwa hivi, na laana nayo inaenda hivyo hivyo.
When they see blessing, our children will be like, our children will be this. And curse also goes the same.
Tangu miaka kadhaa imepita, bado baraka zimekalia watoto wa Israeli.
Since several years have passed, still blessing are sitting on the children of Israel.
Nilisema hivi, unisikilize kijana, unisikilize binti, nisikilize familia.
I said this, listen young man, listen lady, listen family.
Baraka ni jeshi linalotembea na mtu bila kuonekana.
Blessing is the army which walk with someone without being seen.
Baraka ni jeshi linalotembea na wewe pasipo kuonekana,
Blessing is the army that works with you without it being seen.
na linakupigania bila wewe kuonekana, bila jeshi kuonekana.
And it fights for you without that army being seen.
Linaangusha adui zako bila wewe kuliona.
It pulls down your enemies without you fighting for it.
Wewe unakuta tu njia yako iko safi, wewe unakuta tu mambo yako yananyoka, wewe unakuta tu ukitaka kupanga jambo linafanikiwa.
You just find your way is clean. You just find your things are going well. If you want your plan is something, something prospers.
Baraka zinakusupport.
Blessing supports you.
Katoto kanaenda shule, wewe hauko kule, kanalindwa na nani?
The child goes to school. You are not there. Who is protecting the child?
Kakijifunza juu ya baraka, kakienda na baraka, manake kanaenda na jeshi lisiloonekana.
If he learns about blessing, if she goes with the blessing, it means she goes with the unseen army.
Watoto mnisikilize, tafuta baraka kwa wazazi wako,
Children, listen. Seek for blessing to your parents,
kwa watumishi wa Mungu kanisani.
to the servants of God, at church.
Tafuta baraka kwa Mungu,
Seek for the blessings from God.
tafuta baraka.
Seek for blessing.
Tumewajenga vibaya watoto wetu tangu kanazaliwa, kanaonyeshwa tu hela na utajiri, kwamba ili upate hizi lazima usome.
We've built bad our children. Since birth, they are just shown money and riches. For you to get this, you must study.
Wenzako wamesoma, lakini ukweli sio wote waliosoma ni matajiri, lakini wote waliobarikiwa lazima wafanikiwe.
Your fellows have studied. But the truth, it's not all of them who have studied are rich. But all those who are blessed, they must prosper.
Sasa pamoja na elimu hii, mimi nakugeuza mzazi, anza kusisitiza zaidi ya elimu, zaidi ya elimu unayomsisitiza, sisitiza mtoto wako elimu ya baraka, atakuwa salama,
Now, together with this education, I turn you parents, start to stand with the education. Just make your child to understand the knowledge of blessing, and they'll be safe.
atakuwa salama.
They'll be safe.
Tutaenda na hili somo mpaka kila nyumba ibadilike, mpaka kila familia ichange.
We'll go with this lesson until every house changes. Until every family changes.
Watoto wetu wanapotea, vijana wanaharibika.
Our children are lost. Youth are being destroyed.
Sikiliza, kijana aliyejifunza elimu ya baraka na laana hawezi kushindana na mtu mzima, hawezi kutukana mtu mzima, hawezi kudharau mtu mzima.
Listen. Youth who have learned the lesson of blessing and curse will never compete with the elder person. He will never insult an elder person. He will never despise an elder person.
Baraka tu inamwambia hapana, utapata shida.
Blessing is what tells him no. You'll be in trouble.
Baraka.
Blessing.
Oh my God.
Hallelujah.
Hujasoma katika maandiko,
Did you not read in the scriptures?
katika kitabu cha Isaya 54
In the book of Isaiah 54, 13.
13, maandiko yanasema hivi. Soma.
The scriptures are saying this.
Soma.
Isaya 54 mstari wa 13.
Soma.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yao, amani ya watoto wako itakuwa nyingi, Yes.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa nyingi, watakuwa mbali. Endelea.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu haitakukaribia. Kwa nini sikukaribia?
Tazama.
Ukiwa na baraka,
Yes.
kuna vitu vinakuja kukupiga havikukaribia.
Ndio.
Hii mambo ya kusema nimerogwa, nimetupiwa, mara nyingi vinakupata kwa sababu baraka haziko juu yako.
Yes. Amen.
Huwezi kumpiga aliyebarikiwa, huwezi kumloga aliyebarikiwa.
You cannot strike the one who is blessed. You cannot bewitch the one who is blessed.
Mtu akibarikiwa na Mungu, akibarikiwa na wazazi wake,
When a person is blessed by God, when he's blessed by his parents,
Yes.
akibarikiwa na watumishi wa Mungu, akabarikiwa na Mungu mwenyewe, huwezi kumpiga
when he's blessed with the servants of God, and blessed with God himself, you will never be able to strike the
Hallelujah.
na huwezi kumweza.
person. And you will never be able to comprehend the person.
Amen.
Kijana, tafuta baraka, utakuwa salama.
Young man, seek for blessing. You'll be safe.
Ndio.
Watoto wetu siku hizi mashuleni, watu wa giza anachukua akili ya mtoto wako anaweka kwa mtoto wako,
Our children nowadays are at school. People of darkness, they take the mind of your children, and they take to
anachukua akili ya mtoto huyu anaweka kwa mtoto huyu.
they take the mind of this child, they put in that child.
Mtoto wako anachezewa tu.
And your child is just played.
Why?
Kwa nini?
Haujui maana ya baraka.
He doesn't know the meaning of blessing.
Mtoto yoyote kuanzia kwa wazazi wake, lazima ujifunze kumbariki mtoto wako.
Any child from his parents, you must learn to bless your
Amen.
Lazima ujifunze kumfundisha baraka.
child. You must learn to
Yes.
Kila asubuhi mbariki,
teach them blessing. Every morning, bless the child.
mfundishe kupata baraka, mfundishe kupiga magoti apate baraka.
Teach them to get blessing. Teach them to kneel down and get blessing.
Yes.
Ndio.
Yes.
Unajua kuna watu hata elimu ya Biblia hawana.
You know, there are people that even the knowledge of the Bible, they don't have.
Nilienda siku moja Umasaini, watoto wakiona watu wazima anapeleka kichwa.
One day I went to Maasai community. When children see the elder, they just put their heads.
Hawajui, lakini wanajua kuna nguvu fulani.
They don't know, but they know there is a certain power.
Kazi yake ni kunyenyekea, kapelekea kichwa, anakekea mkono.
You put his head and you their laid hand.
Sasa wewe jifunze kwa wazazi wako.
Now learn from your parents.
Yes.
Sio tu baba nipe hela ya shule.
Not Father, give me the money.
Baba nipe baraka.
Father, give me blessing.
Ndio.
Baba nibariki.
Father, bless me.
Touch me and bless me.
Yes.
Niguse na unibariki.
Mtumishi wa Mungu nibariki.
Touch me and bless me, servant of God.
Na usemi tu umesimama nibariki.
And you say you stand and bless me.
Hata kabla hujasema umeshapiga magoti.
Before you even say it, you've already knelt.
Nini unataka? Nataka baraka.
What do you want? I want blessing.
Wafundishe watoto wako kuomba nguvu isiyoonekana.
Teach your children to pray and ask for the power which is unseen.
Hiyo ndio ya maana.
That is what important.
Wewe kazi yako ni kuchapa tu. Hujajua bado shuleni. Hesabu inakushinda.
Don't you know what to do? You did this much?
Hata Kiingereza mfundishe mtoto baraka.
No. Teach your child blessing.
Huyo mtoto akijifunza kuhusu baraka, una mtoto na atafika mbali.
That child, if he learns about blessing, you have a child and you reach far.
Yes.
Mwanadamu akipoteza elimu ya baraka na laana, anakuwa zaidi ni mnyama zaidi ya mnyama.
If a human being loses the knowledge of blessing and curse, it's more than an animal.
Kuna siku hata thamini wazazi.
That day you won't value parents.
Kuna siku ataona wewe mzazi ni kama mtu.
That day you will see your parent as a person.
Kuna siku itafika kama Ulaya, utapelekwa kutunzwa na nyumba za watunza wazee.
And the day will reach like Europe. They will take you to the homes where they take care of elders.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu hajui maana ya baraka.
Because they don't know the meaning of blessing.
Mtoto anayejua baraka hawezi kupeleka mtoto wake, mzazi wake mbali na yeye.
A child who knows blessing, he'll never take his parent far from him.
Sikilizeni.
Listen.
Zamani unajua kwa shule mpaka tunakalilishwa nyimbo, tulikuwa tunaimbaga nyimbo zingine, karudi baba mmoja toka safari ya mbali. Mmewahi kusikia hiyo?
Yes.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutete, watoto wake waka ili
Toka safari ya mbali, kavimba mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali na kauli wafae maishani.
wakataka naka iwafae maisha. Ndio. Sasa kwa shuleni kule, ona mahali, ona kauli anaitoa sasa.
Now at school, look at this. They said that is it.
Eti mkitaka mali mtazipata shambani.
If you want treasures, you'll find them at farm.
Ni kweli, lakini kilichotakiwa kuwafaa kwa tafsiri ya Biblia, walikuwa wanataka baraka.
It's true. But what was supposed to be worth of them and the interpretation of the Bible, they wanted blessing.
Sema baraka.
Blessing.
Namuomba Mungu abariki familia yako.
I pray that God will bless your family.
Wiki hii tunafanya kazi ya kung'oa laana kwenye familia.
This week we are doing the work of
Yes.
Kung'oa miti ya laana kwenye familia.
uprooting curse, uprooting the trees of
Amen.
Kung'oa mapando ya laana kwenye familia.
curse in the family, uprooting the plants of curse in the family.
Amen. Ndio. Yes.
Na kupanda miti ya baraka kwenye familia.
Hallelujah. And plant the trees of blessing the family. Hallelujah.
Oh Jesus, Jesus.
Yes.
Glory.
Shakata baba baba baba.
Thank you, Jesus.
Pokea baraka familia.
Receive blessing, family.
Amen.
Na leo kuna mambo yatatokea kwenye familia nyingi.
And today there are many things which will happen in
Yes.
Kuna vitu vitateketea na kuna vitu vitafufuka.
many families. There are things which will be burned. And there are things which will be risen
Yes.
Kuna waizi wa giza watakamatwa.
again. There are thieves of darkness who will be arrested.
Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Arise.
And shine.
And shine.
Nasikia upako.
Feel the anointing. Hallelujah.
Ulipokuwa unasoma ulimaliza pastor?
Anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Pale pa kwanza.
Eh?
Pa kwanza anasema hivi, nisije nikaipiga dunia kwa laana. Nitageuza mioyo ya watoto kuelekea wazazi.
I turn the heart of children to their fathers.
Kwa lugha nyingine, kuna wakati mioyo Ya watoto na wazazi itakaa mbalimbali
There are times the hearts of parents and children will stay far because we don't teach them.
kwa sababu hatuwafundishi. Mungu anaamua kurudisha roho ya Eliya,
God is deciding to put back the spirit of Elijah, to turn the children's hearts
kuigeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
to go to their fathers.
Na ni rahisi sana mioyo ya watoto kukaa mbali na baba kuliko mama.
It is very easy for the hearts of children to stay far from
Yes.
Ndio Mungu anawatetea wazee pale, atageuza mioyo kuelekea kwa watoto, kwa baba zao,
father more than the mother. And God is defending the fathers there. He will turn
Ndio.
na mioyo ya baba zao kuelekea watoto wao, nisije nikaipiga dunia kwa laana.
the hearts of children to their fathers and the fathers to their children, so that may not strike the world with curse.
Ndio.
Mungu aponye familia zetu.
May God heal our families.
Amen.
Ukombozi ni msalabani tu.
Redemption is at the cross.
Amen.
Ukombozi ni msalabani tu.
Yes.
Redemption is only at the cross.
Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu.
Jesus was made curse for us.
Hallelujah.
Ile laana aliibeba,
Ndio.
That curse he carried.
lakini sio kwa wote, kwake aaminie.
But not to all, to those who believe.
Yes.
Na sisi tulioamini lazima tujifunze maandiko.
And for us who believe, we must learn the scriptures.
Baraka zinapatikanaje?
How do we find blessing?
Baraka kwa mtoto au kijana au kwa mtu yoyote ni sehemu tatu.
Blessing to a child or young man or to any person is only three places.
Sehemu ya kwanza, baraka zote anatoa Mungu, lakini amezigawa kwenye channel.
The first place, all the blessings God is giving, but He's put them in the channel.
Channel ya kwanza ameigawa kwa wazazi wako, baba na mama yako.
The first channel, you have given it to your parents, your father and your mother.
Channel ya pili kwa watumishi wa Mungu.
The second channel, to the servants of God.
Channel ya tatu ndio unakutana na Mungu mwenyewe.
The third channel, you meet God Himself.
Tuone shuhuda.
Let us see testimonies.
Ayaya. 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 Hallelujah.
Amen.
Alaizi. Mi kwa majina naitwa Elizabeth Yombo Busanji.
Ndio.
Nimetokea mkoa wa Geita.
Umetoka Geita dada?
Ndio.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Ndio.
Kwanza kabisa mtume, mimi uchumi wangu ulikuwa chini sana.
Uchumi wako ulikuwa chini.
Ulikuwa chini sana.
Aha.
Nilikuwa nimezongwa na magonjwa, shida nyingi.
Tuendelee.
Basi mtume, baada ya hapo mimi nilikujua wewe 2020.
Ulinijua 2020?
Ndio.
Aha.
Nikawa najiungamanisha hivyo hivyo, nafuatilia hivyo hivyo. Mwishowe magonjwa yakawa yanatoweka kidogo kidogo. Nilikuwa na madonda ya tumbo sugu.
Ukapona.
Nikapona.
Aha.
Nikawa na shida ya ini. Nikawa nimeambiwa ini lako limeshakuwa la maua maua.
Ini limekuwa na maua maua.
Ndio.
Aha.
Maana mimi nilikuwa kila wiki hospitali mara mbili. Kwa mwezi unalazwa hata mara tatu.
Ndio.
Baada ya kutumia maji na mafuta ya upako, hiyo hali ilitoweka hadi saizi mimi sijui mlango wa hospitali uko wapi.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi mtume, nilipomaliza pale kufuatilia maombi yako na komboa familia hivyo hivyo, nilishtukia maisha yameanza kubadilika.
Aha.
Nilikuwa nalala kajumba ka ajabu sana mtume.
Ulikuwa unalala kachumba ka ajabu.
Ka ajabu sana.
Ndio.
Aka hapo.
Ndio kachumba kako?
Ndio nyumba yangu.
Humo ndio unaishi?
Ndio mtume.
Nyumba yako wewe. Aha.
Baada ya kukuamini nikawa nafuatilia, nafanya biashara vidogo vidogo. Nilikuwa fundi cherehani kipindi hicho, nashona shona nguo. Unaenda sokoni unatoka tu na 5,000.
Aha.
Na wakati wateja ni wengi, sokoni kubwa.
Ndio.
Wengine wanashona, wewe hamna, unashona tu maviraka.
Unashona viraka tu.
Ndio. Kwanza kingine kabisa, hata kwa watu tu ukipita wanakucheka kama umejinyea.
Watu wakipita?
Unaweza ukapita ukakuta wanawake hata watano wanne wamekaa Wananicheka.
wanakucheka.
Yaani nilikuwa naishi tu na wasiwasi, pressure tu.
Aha.
Basi tokea hapo mtume nilipokujua wewe.
Ndio.
Yaani nikashtukia tu nimeanza kupata hela.
Anza kupata pesa.
Nikaanza kupata pesa mtume.
Aha.
Nikaanza ujenzi.
Kwanza magonjwa ukapona.
Yaani magonjwa yalipona, ukabaki tu mkono ulikuwa na paralyze na mguu.
Aha.
Nikawa nasikia uchomi upande huu hapa.
Ndio.
Nikawa naendelea hivyo hivyo, nakunywa kabisa mafuta chupa nzima, nakunywa na maji na naoga nachanganya hivyo hivyo. Nilishtukia mtume nimeanza kupata hela. Nikajenga.
Aha.
Kajenga nyumba nyingine.
Nyumba yako hiyo?
Ndio.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Aha.
Sikukomea hapo mtume.
Ndio.
Nikajenga nyingine tena iko nyuma ya hiyo nyumba na yenyewe yani ina vyumba 27. Hata hiyo iliyoishi ina vyumba 27.
Hiyo ulionayo ni ina vyumba 27.
Hiyo sasa ndio iko kali, maana kila chumba ni selfu.
Hii hapa.
Ndio.
Vyumba 27.
Ndio.
Kutoka kwa fundi cherehani wa kushona viraka.
From the tailor.
Basi na shuhuda nyingine baba. Kijana wangu alipotea toka 2016.
Ndio.
Kijana wangu wa kwanza kuzaa. Ulipokuja mwaka jana Nyamongolo, ilibidi niende.
Ndio.
Nikakaa pale kwenye kongamano, nilikuwa tunanyeshewa mvua tuko hapo. Na wakati mimi nyumbani ni Busweru.
Aha.
Kaa nashinda hapo hapo juani hapo hapo. Sina mwamvuli, nakaa tu hapo hapo. Nilishtukia pale nimetoka, kongamano liliisha Jumamosi, Jumapili nikarudi nyumbani. Nafika tu baada ya siku mbili, mtoto wangu sijui namba alitoa wapi. Ananipigia mimi, mama nipo.
Yuko wapi?
Hapo sasa ana miaka 8, simuoni kabisa, nikajua alishakufa.
Akarudi.
Akanipigia simu ananiambia mama mimi nipo.
Yeye mwenyewe?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Huyu hapo kijana huyu aliyekaa Ndio alikuwa amekuja nyumbani, alitoroka.
ndio huyo hapo. Alirudi nyumbani.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Aha.
Nikamuuliza ulikuwa wapi? Akasema mama sijui. Mimi maana alitoroka alikuwa form 2.
Ndio.
Akasema mama nilipobeba nguo kwenda shule nilikutana kama na kaupepo hivi ka kimbunga. Sikujua nimeenda wapi.
Aha.
Ila tarehe 20 mwezi wa 8 hivyo akawa anasema, yani mama sisi tulikuwa huko, yani kwanza nilianzaga nikawa naenda kula mavyakula ovyo ovyo. Kuna watu walikuwa wamenibeba akawa anawataja.
Aha.
Baadaye akasema hivi hata hivyo niko kwa mtu mzuri alinifundisha nikawa najifunza upikipiki nani ufundi pikipiki nimeshajua mama, nina hela. Mi mama nitarudi tu uje nitafutie mke.
Ah, nitakuoa.
Nikamwambia mimi nataka niende kwa Mwamposa kabisa, niende nikashuhudie mwanangu.
Amen.
Kaniambia nenda na picha yangu.
Amen.
Shuhuda nyingine baba. Hapo saizi baada ya wiki 2 hiyo shida ya mkono hii.
Aha.
Ya kuona sikia jitu linatembea mabegani mpaka huku.
Ndio.
Hivyo tunatembea saa 1 usiku nimeshika hivi geti nitoke nje. Naona kama li kitu linamegenya megenya hivi. Nikashtukia pu chini. Ni mdudu usiojulikana, alikuwa na macho kama balubu hivi mekundu. Hapo nikamuita binti niletee maji. Akaleta maji, nalimwagia maji linacheza hivi kiuno.
Aha.
Hapo nilipomwaga maji, macho yalikuwa bado yanatoka.
Aha.
Hapo sasa ulipoona nimemwaga mafuta, yakanywea na macho likakauka, likaanza kuoza funza huku nyuma.
Amen.
Na hiyo baba hali imeisha kabisa, saa hizi najisikia vizuri.
Umepona?
Ndiyo baba.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Halai. Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Simoni Petro kutoka Songea.
Aha.
Mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Mimi nilikuwa mgonjwa tangu miaka 20, nina miaka 30, miaka 10 nilipofika miaka 10 nikaugua.
Kaugua.
Nilikuwa ninatoka shule nikasikia siku moja ninatoka shule nikaanguka. Nilipoanguka miguu ikalemaa ikashindwa kutembea.
Ukawa huwezi kutembea.
Nikawa siwezi kutembea.
Aha.
Nimehangaika ndani ya miaka 10 bila kutembea. Ni kwa kweli nimetembea kwa waganga wa kienyeji hapa na pale, sijapata unafuu. Kidogo nikapata unafuu, nikapata kutembea ndani ya miaka 3.
Aha.
Nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, kila mwaka mwezi wa 12 ukifika lazima niugue, fahamu zote nimalize.
Okay.
Kila tarehe 12 mwezi wa 12 ikifika tarehe hiyo ujiandae kwamba tayari. Tumeenda hivyo hivyo hapa nilipo nimemaliza ng'ombe 22 kwa waganga wa kienyeji.
Ng'ombe
22.
Aha.
Mwaka 2023 nikaugua tena, kifua kikawa kinabana. Yaani hilo linakuja kitu linakaba kwenye kifua mpaka uanguke fahamu zote ziishe.
Aha.
Kwa kweli tulihangaika, baba akanileta mganga wa kienyeji nyumbani.
Ndio.
Alipomleta mganga wa kienyeji akaanza kuangalia kipimo chake, alikuwa anaangalia na kuku.
Kuku
Kuku ndio kipimo cha mganga.
ndio kipimo chake,
Alipoishika hiyo kuku, kuku ikaoza.
Ikaoza.
Ikaoza mkononi, ikafa. Ilikuwa nzima, kuku ikafa. Sasa mzee akaambiwa kwamba unaona kuku mzee jinsi ilivyokufa na mtoto wako tayari amekufa, tusubiri maiti.
Wewe?
Mimi mwenyewe. Sasa alikuwepo baba Shinyanga, alikuwa anajiungamanisha na haya madhabahu. Akamwambia baba, lakini kaka yangu nimeshakwambia muda kitambo kwamba mganga wa kienyeji utamaliza mali. Huyo mtoto mlete aje afe kwangu.
Aha.
Baba naye akasema kwamba we una dawa gani? Mimi nimehangaika hapa na pale, we una dawa gani ya kumtibu? Akasema kwamba mlete. Baba akakataa kuniambia, akasema kwamba bora tusubiri maiti tu kwa sababu kitu kimeshajizinisha. Kwa kweli baba alinifuata, yule baba mdogo alikuwa mwalimu, alinifuata mpaka nyumbani.
Ndio.
Nyumbani ilikuwa Kigoma. Tumefika, tumeenda naye mpaka nyumbani kwake. Sikuja hata madhabahu hapa, tulikuwa tunajiunganisha kwenye TV. Akaniambia kwamba mtoto wangu uwe na amani. Yaani fahamu hazipo. Akaanza kuniangamisha na maombi hivyo hivyo, tukaendelea. Yaani likitoka fahamu zinakuja, likija tayari fahamu zinaenda. Sasa tukawa tunakunywa mafuta, tunaoga, naoga, nakunywa mafuta, naoga, najipaka mafuta.
Ndio.
Siku ya siku mwili ukawa hauna nguvu, mwili wote ukawa unawasha.
Aha.
Wakasema kwamba sasa, nikamwambia baba, mbona baba mwili unawasha, kuna nini? Akasema kwamba yale madawa ambayo yalikuwepo tumboni ndio yanafanya nini? Yanatoka. Kesho yake wakatupigia nyumbani simu, akasema kwamba huku kuna popo amekufa kitandani.
Kitandani kwako?
Kitandani kwangu ambapo nilikuwa pale nilikuwa nalala. Akasema kwamba tayari mtoto wangu amefunguliwa.
Ndio.
Tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo hivyo, nikapona. Nikawa mzima.
Aha.
Akasema kwamba wale wa nyumbani wakawa wanasema kwamba wale wafuasi wangu ambao walikuwa wananitesa, hata rudi, akirudi lazima afe. Afu ndoa yake lazima isambaratike. Kwa kweli tuliendelea kujiungamanisha tu na maombi. Namshukuru Mungu tangia ile siku ambayo nimejiungamanisha maombi ile mpaka sasa hivi niko mzima.
Pigia Yesu.
Sijawa tena magonjwa yoyote Mpaka sasa.
mpaka sasa.
Alafu kingine Mungu alichonitendea cha pili, mimi ni nilikuwa mkulima wa pamba.
Ndio.
Nilikuwa nalima heka saba.
Heka saba.
Heka saba za pamba. Umejitahidi sana, umepata 500,000.
Kwenye heka saba zote.
Kwenye heka saba hizo. Nikasema kwamba lakini kwa vile muda ulikuwa nimezoea, nilikuwa naona kawaida yangu. Yaani tangia mwaka ule wa 2023 nikalima. Kuendelea mwaka 2024. Nikalima, nikasema kwamba baba akasema kwamba unatupa nguvu, lima heka 5 uangalie.
Ukalima heka 5.
Nikalima heka 5. Kwa kweli mimi Nilitumia mafuta ya upako na mchanga.
ulitumia nini? Mafuta ya upako? Ukarusha pale.
Nikarusha kwenye shamba langu.
Ukalima.
Nikalima.
Nini kimetokea?
Nilipolima mtumishi nilipata 3,700,000.
Heka 5.
Nikapata Kwenye heka 5.
kwenye heka 5. Wakati heka 7 ulikuwa unapata milioni
500,000 umejitahidi. Nikasema kwamba tayari mchawi, mganga wa wachawi nimempata.
Umeharibu kazi Pigia Yesu makofi.
Mungu yupo.
Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Simama.
Lingine nilikuwa naombea, mimi nilikuwa ni mkulima wa bustani. Nilipofika Songea nikasema kwamba kilimo pamba nikakuta haipo, nikasema kwamba kwa nini nisibuni mbinu nyingine? Nikabuni mbinu ya kulima bustani. Nikamwomba Mungu kwamba Mungu, naomba uniwezeshe nipate bonde la kulima bustani. Nilikuwa sina.
Ukapata.
Siku moja nimekaa tu pale nyumbani, mara ghafla akaja baba mmoja akasema, Simoni, nilisikia kwamba unatafuta eneo la kulima bustani, mimi ninalo. Siku hiyo nilikuwa sina hela yoyote mfukoni, ndani mfukoni mwangu. Akasema kwamba wewe hauna kitu chochote cha kunitangulizia hata 200,000 ili bonde nikuachie, mimi nataka niliuze. Nikamwambia kwamba shilingi ngapi? Mimi ile bonde naliuza milioni 3,700,000, lakini kwa wewe nitangulize 200,000, utakuwa unamaliza kidogo kidogo.
Utampa 200,000 afu
Nikampa 200,000. Wiki iliyopita tu nikampa 250,000. Nikasema kwamba
ulipata ukampa.
Niliuza mazao pale nyumbani.
Ukapata ukauza.
Nikampa yule baba.
Nikasema kwamba leo hii Mungu niwezeshe nipate nauli ya kwenda kwa Mwamposa nikatoe ushuhuda. Kwa sababu Mungu amemtendea mambo makuu sana.
Mungu amekutendea. Weka mikono hivi. Na wewe pokea.
And you too receive.
Na watoto wako wapokee.
And let your children receive.
Mungu Baba twakuabudu. Haleluya. Nani mtenda miujiza?
Yesu.
Tuone ushuhuda WhatsApp.
Amen. Ameanza kwa kusema Arise, naitwa Juma Hamisi, natokea Mbagala Mbande. Namshukuru Mungu kupitia kongamano la mwanaume lazima awe mwanaume, ndoa yangu ilifufuka na kuwa mpya tena. Ndoa yangu ilivunjika kwa muda wa mwaka mmoja. Mke wangu alidai talaka bila sababu maalum. Alisema hana amani na ndoa yetu, hivyo anahitaji tuachane. Lakini baada ya mimi kupitia kongamano lile la mwanaume lazima awe mwanaume lililofanyika tarehe 28 mwaka huu, niliandika maombi 12, yote nikaandika ombi moja kuwa nataka ndoa yangu ifufuke na iwe mpya tena. Na kweli baada ya mimi kutoka kwenye kongamano, kesho yake alfajiri wakwe zangu walinipigia simu kuwa niende tukayamalize na mke wangu, na kweli nikaenda tukafunga ndoa nyingine mpya tena. Kwa sasa namshukuru Mungu, ndoa yangu imerejea, nina amani na nimemnunulia mke wangu zawadi ya Biblia. Mtume, Mungu akubariki sana, umerejesha furaha kwenye familia yangu. Amen. Imeanza kwa kusema Arise. Kwa majina anaitwa Sara, anatokea Kilimanjaro. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze. Tangu mwaka 2012 nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, vidonda vya tumbo, presha na kuishiwa damu. Nikapata neema ya kuijua madhabahu ya Arise and Shine mwaka 2022. Nikaja Kawe 2023, nikapata bahati ya kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu kwa watu wa mikoani. Nikarudi nyumbani 2024, mama yangu alivunjika mguu mara mbili, akawekewa chuma. Lakini wakati huo anawekewa chuma, ilipofika muda wa kutoa ilikuwa ngumu sana kumtoa ile chuma. Nilikuja tena Kawe nikaomba aweze kutolewa chuma kirahisi, na mtume akawekea mkono picha yake. Baada ya hapo haikuchukua muda, alitolewa ile chuma kirahisi sana. Lakini pia kupitia Operation Vamia Kambi ya Washami tuliona chupa ikiwa na nywele, kucha, udongo, kitambaa cheusi na dawa. Toka hapo sijaumwa tena, mama yangu ameanza kuchukua hatua, anatembea. Lakini pia tulikuta paka kwenye sehemu ambayo tunafugia kuku, vifaranga walikuwa wanakufa, lakini baada ya kumwagia yule paka maji ya upako alikufa hapo hapo, na sasa hivi kuku wetu wameanza kutaga na wengine wameshaangua mayai. Pia nimepata mtaji kirahisi, nimefungua biashara ya duka la viatu na nilikuwa nalima napata kidogo sana. Mwaka jana nimelima nimepata mazao mengi yameongezeka, namshukuru Mungu, vilivyokuwa vyangu vinarejeshwa. Arise, naitwa Eva, natokea Kilimanjaro. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze. Nilisumbuka kupata mtoto kwa miaka 4. Nilienda hospitali waliniambia nina uvimbe, hivyo siwezi kubeba mimba. Lakini baada ya kuanza kufuatilia madhabahu ya Inuka Uangaze, nimepona uvimbe kirahisi sana, nimepata mimba kirahisi na nimepata mtoto wa kike mzuri sana. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii amenitendea makubwa. Mtume ubarikiwe sana na Mungu aendelee kukutunza, uendelee kubariki na wengine. Amen. Ameanza kwa kusema usiogope, amini tu. Kwa majina naitwa Agnes, natokea Kigoma. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze. Niliteseka kwa miaka 3 bila kupata kazi. Niliandika maombi 12 nipate kazi nzuri na tayari nimeshapata. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze, amenitendea kwangu. Mtume, Mungu akubariki sana.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Inua sasa mkono wako juu. Sema asante Mungu kwa ajili ya watu wa nyumbani kwangu.
Your hand.
Asante Mungu kwa ajili ya watu wa nyumbani
Thank you, God, for the people of my house.
Leo nitawabarikia
Leo nitawabarikia
Today I will bless them.
watoto wangu, familia yangu.
watoto wangu, Familia yangu.
Ninainua mikono yangu.
Ninainua mikono yangu.
Asante kwa nyumba yangu.
Asante kwa nyumba yangu.
Asante kwa familia yangu.
Asante kwa familia yangu.
Paza sauti, mwambie Mungu asante kwa ajili ya watu wa nyumbani mwangu.
Baba, ninakushukuru Kwa ajili ya watu Kwa ajili ya watoto wangu.
Leo ninawabarikia.
Ninawabarikia leo.
Wabariki.
Ninakushukuru Mungu kwa mkono mwaminifu.
Wabariki.
Asante Mungu kwa mkono wako.
Wabariki. Wabariki.
Ninawabariki watu wa nyumbani mwangu.
Wabariki.
Naibariki familia yangu.
Wabariki.
Nabariki watoto wangu wa kiume na wa kike, watu wa nyumbani mwangu ninawabariki, nawaachilia baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Wabariki.
Ramba shakatarabo ropa takatariba ikatarabababa riapakatareba.
Shakata baba baba baba. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Chukua maji pale ulipo.
Take the water where you are.
Inua juu. Leo mambo 12 tutaombea mwishoni.
The 12 prayers will pray for them at the end.
Inua maji. Tuna kazi ya kusafisha nyumba.
Lift up your water.
Tuna kazi ya kusafisha familia zetu.
We have the work to cleanse the house and cleanse your family.
Kila laana lazima zitoke.
Every curse must depart.
Tunakaribisha majeshi ya baraka.
We welcome the forces of blessing.
Tunasambaratisha majeshi ya laana.
And we scatter the forces of curse.
Yes.
Sikiliza, hata kama waliokulaani walishakufa,
Listen, even if those who cursed you are dead,
mimi kama mtumishi wa Mungu ninakubariki leo.
I, as a servant of God, I bless you today.
Sema Baba, naamini baraka zako.
Father, I believe in your blessing.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya,
Father, thank you for the water.
nayaweka wakfu.
I set them apart to be anointing
Ya maji ya upako,
Yes.
water and not normal water.
yasiyo maji ya kawaida. Maji pokea upako
Water receive anointing
Yes.
wa ishara na miujiza,
Ndio.
of signs and miracles, healing and
uponyaji na maajabu,
Yes.
wonders.
na kutuma ukatumika na nguvu za Mungu.
Send you to be used with God's power.
Popote ulipo, maji na kuweka wakfu,
Wherever you are, water, I consecrate
Amen.
na yabariki maji haya yote,
you. I bless all these waters
Yes.
yawe maji ya upako,
to be anointing water
Hallelujah.
yasiyo maji ya kawaida.
and not normal water.
Yes.
Upako wa kusambaratisha kila kazi ya giza,
Anointing of scattering all works of
Yes.
upako wa kusambaratisha kila laana, kila aina wa kambi ya Washami,
darkness. Anointing of scattering every curse. Every camp of Syria.
Yes.
kila kambi za maadui zisambaratike katika jina la Yesu Kristo.
Every camp of the enemies. And they be scattered in the name of
Amen.
Na kila familia ipokee uponyaji,
Jesus. And every family may it receive
Hallelujah.
kila familia ifunguliwe,
healing. Every family may it be delivered.
Amen.
chochote cha giza kikateketee,
Anything of darkness may it be
Amen.
viumbe vya kichawi viteketee, viumbe vya angani vya giza viteketee, vya ardhini vya giza viteketee, vya baharini viteketee vya giza, chochote kinachotumika cha giza kiteketee.
consumed. Creatures of darkness may they be consumed. The creatures of darkness of the sky may they be destroyed. The creatures of the ones of the ocean of darkness may they be, anything of darkness may it be
Amen.
Maji pokea upako.
destroyed. Water receive anointing.
Amen.
Amen.
Bila kuchelewa, chukua maji, kunywa kidogo,
Without further ado, you take the water and drink.
kunywa kidogo, kunywa kidogo.
Drink.
Sasa chukua hayo maji, anza kurusha kwenye nyumba yako, rusha kila eneo kwenye familia yako. Tangaza, naibariki nyumba yangu, naibariki familia yangu, naibariki nyumba yangu, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka nyumba yangu yote, kila laana sambaratika.
Sprinkle in your family and declare, I bless my family. I bless my house. I bless my house. I release blessing. I release blessing. I release blessing. I release blessing. My whole house. Every curse be scattered.
Rusha maji mpaka vyumbani, kila vitu vya giza viteketee, kila uganga uteketee, kila mazingaombo yateketee.
Sprinkle water even at home. Everything of darkness may they be destroyed. Every witchcraft may they be destroyed. Every magic may they be destroyed.
Achilia, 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 achilia,
Release, release, release.
achilia upako kwenye nyumba yako, kwenye ardhi yako, nje na ndani, juu ya bati, juu ya dari.
In your house, in your land, in and out, over the roof, over the rooftop.
Rusha maji ya upako, rusha maji ya upako, rusha maji ya upako, rusha maji ya upako, rusha maji ya upako.
Sprinkle anointing water. Sprinkle anointing water. Sprinkle anointing water. Sprinkle anointing water. Sprinkle anointing water.
Achilia upako, achilia upako, achilia upako, achilia upako.
Release anointing. Release anointing. Release anointing. Release anointing.
Kama unatoka nje, achilia upako hata nje.
If you went out, release anointing even outside.
Rusha kote maji ya upako.
Sprinkle anointing water.
Kuna vitu vinateketea saa hii inapoongea.
There are things which are destroyed now as I speak.
Kuna giza linaanguka saa hii inapoongea.
There's darkness which is falling now as I speak.
Kuna mikosi inaanguka saa hii inapoongea.
There are bad luck which are falling now as
Kwa
Kuna mauti inaanguka
I speak.
jina la Yesu
saa hii inapoongea.
There are things of darkness
kataramba
Kuna uchawi unateketea saa hii inapoongea.
which are falling now as I speak. There's witchcraft that is destroyed now as I speak.
Kuna viumbe vinateketea saa hii inapoongea.
There are creatures of darkness which are destroyed now as I speak.
In the name of Jesus, fire, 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 fire.
Katika jina la Yesu, moto, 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 moto.
Yes.
Fire, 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 fire.
Moto, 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 moto.
Yes.
Achilia upako.
Release anointing.
Achilia upako.
Release anointing.
Shakatarababa.
Achilia upako.
Release anointing.
Achilia upako.
Release anointing.
Yakata baba baba baba.
Oh, katareba sheterebebe.
Yakata baba baba baba.
Yambarababandoreba shakarababa. Reketerebebe.
Yakata baba baba baba.
Enareba shekatareba. Renarababa shakatarababa. Rikatareba shakatare baba. Kata Zia katana mama sheketereba.
Achilia upako.
Rita rambamando bokikatareba. Ropo shakatarababa. Mama matia greshene.
Yesu. Kila mmoja inua mikono yako juu.
Everyone lift up your hand.
Itiribibinduribabo shandaraba.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
Nainua maombi 12.
nainua maombi 12.
I lift my 12 prayers.
Naomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wote walioandika.
Naomba kwa ajili yangu Na kwa ajili ya watu wote walioandika.
Ninaombea maombi 12.
Ninaombea maombi 12.
Ombi la kwanza mpaka la sita.
Ombi la kwanza mpaka la sita.
Na ombi la sita mpaka la saba.
Na ombi la sita mpaka la saba.
Na ombi la saba mpaka la kumi na mbili.
Na ombi la saba mpaka la 12.
Ninayainua mbele zako Mungu.
Ninayainua mbele zako.
Naomba unitendee.
I pray that you
Naomba unitendee.
Naomba unitendee.
Naomba unijibu.
Naomba unijibu.
Naomba nitendee.
Naomba unitendee.
Anza kuomba.
Baba Mungu mwema, ombi la saba, ombi la nane, ombi la tisa, ombi la 10, la 11 na la 12. Ukaijibu Bwana, ukaijibu kila mmoja, ukaijibu kila familia, ukawajibu kila
Karaba. Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Sema Baba, asante kwa neema yako na kibali chako.
Baba, asante kwa neema yako
And your favor.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea
In the name of Jesus.
Sikiliza kila mmoja, utanisikiliza.
Listen, everyone, here's families
Huu ni wakati wa kubariki familia yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
This is the time to bless your family. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Popote pale ulipo, nataka uinue mkono wa kulia juu.
Wherever you are, I want you to lift up your right hand.
Kama wewe ni mzazi, kama watoto wapo au hawapo, wakiwepo ni vizuri utawagusa kichwani, lakini kama hawapo utagusa tumbo lako au kiuno chako kama ni mwanaume.
If you're a parent, whether the children are there or they're not. If they're there, you'll touch them in their head. But if they're not there, you'll touch your stomach or you waist your man.
Tamka baraka.
Declare blessing.
Waambie tu nakubariki mtoto wangu na Naomba.
Just tell them, I bless you, my child.
Baba, naachilia baraka juu ya mikono hii, naachilia mafuta ya baraka kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto.
Father, I release blessing over these hands. I release the oil of blessing from parents to go to children.
Na mimi kama mtumishi wa Mungu nawabariki wazazi hao na nabariki familia zao.
I, the servant of God, I bless your servant. I bless their family.
Natamka na ibarikiwe familia.
I declare may this family be blessed.
Mtakuwa wakuu mbele za watu, mtabarikiwa mjini na mashambani,
Be great before people. You'll be blessed in the city and in the farm, in the field.
mtakaa mahali pa manono ya nchi, mahali penye faida kubwa patakuwa penu, mahali pa manono ya nchi patakuwa penu, mahali penye mafanikio patakuwa mahali penu.
And you'll dwell in the place of the fat of the land. And the area of great profit will be yours. And the place of the fat of the land will be yours. The place of prosperity will be yours.
Watu wengine watawatumikia nyinyi, wewe na watoto wako mtakuwa watu wakuu.
And other people will serve you. You and your children. You'll be great people.
I bless you in Jesus name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
Pale pale ulipo, kama upo, kabla sijakuombea maombi haya, gusa watoto wako, waguse kichwani, waambie nakubariki.
Right where you are, before I pray these prayers, touch your children, touch their heads and tell them
I bless you, I bless you, I bless you.
Nakubariki, nakubariki, nakubariki.
Mwambie nakubariki. Utakuwa baraka, utakuwa mkuu mbele za watu, utakuwa mtoto wa baraka, hautakuwa chini ya watu wengine, yaani hautakuwa mtumwa kwa watu wengine.
You'll be a You'll be great You'll be a child of blessing. You won't be under other people. Be a slave to other people.
Jeshi la baraka litakulinda.
The force of blessing will protect you.
Bariki. Kama ni mwanaume, gusa kiuno chako.
If it's your man, touch your If you're a woman, touch your If they are there, lay hands.
Kama ni mwanamke, gusa tumbo lako kama watoto hawapo. Kama wapo, wawekee mkono, waambie nakubariki.
Tell them I bless you.
Waguse, waguse.
Touch them. Touch them.
Rapo shakata bababa repo kotara bababa ribo shakata bababa. Kwa jina
Jina la Yesu.
Ni vizuri sana, sio kila siku lazima tu waombee maombi mengi watoto.
Not necessarily you pray a lot of prayer, just bless them.
Wabariki tu. Ninakubariki mtoto wangu, ninakubariki mtoto wangu.
I bless you, my child. I bless you, my child.
Wabariki, wabariki.
Bless them. Bless them.
Acha kunyamaza, bariki uzao wako kwa jina.
Stop being quiet. Bless your offspring.
Kabla sijaenda kutamka haya, shika simu yako kila mmoja,
Before I speak this, hold your phone, everyone. Everyone, and lift it up.
inua juu. Naenda kubariki nyota yako, maisha yako.
I bless your star. I bless your life.
Barikiwa unapotoka na kuingia.
Be blessed when you go in your way in and way out.
Kibali cha Mungu kiwe juu yako.
May the favor of God be upon you.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa nafasi hii.
Father, in the name of Jesus, thank you for this position.
Nabariki watoto wako wanapoenda kutoa shukurani zao, Mbegu zao.
I bless your children as they're going to give their thanksgiving, their seed.
Wameshika mbegu zao za Injili, wameshika mbegu zao za sadaka, shukurani zao.
They are holding their seed of the gospel. They are holding their seed of offering, their thanksgiving.
Ninawabariki kiuchumi, nawabariki kibiashara, nawabariki kwenye kazi, nawabariki kwenye maisha, nawabariki nyota zao, mkabarikiwe na mkafanikiwe.
I bless them in economy. I bless them in business. I bless them at work. I bless them in life. I bless their stars. May you be blessed and be prosperous.
Pokea baraka za Mungu.
Receive blessings of God.
Kila utakapokuwa utakuwa juu ya watu, Hautakuwa chini ya watu.
Wherever you be, you'll be above people, and you'll never be under them.
Nenda ukafanikiwe.
Go and prosper.
I bless you.
Nakubariki.
Anza kutuma mbegu yako
Start sending your seed
kwenye simu yako.
on your phone.
Wale ambao unatuma mbegu ya Injili,
To those who send the seed of the gospel.
Unasema anatoa 50,000 katika makundi matano,
Say I'm giving 50,000 in five groups.
50,000 au 30,000, kundi la tatu 20,000 au 10,000 au 5,000.
50,000, 30,000, third group 20,000, or 10,000, Or 5,000.
Fanya sawasawa na kundi unaloweza.
Do according to the group that you can.
Tuma kwa imani.
Send it by faith.
Nambari ziko kwenye skrini sasa.
The numbers are on the screen now.
Anza kutuma.
Start sending.
Kwa wale walio kwenye TV,
To those on TV,
wanaosikiliza kwenye TV, namba unaiona straight kwenye TV, kwenye screen.
those who are listening on TV, you see the number straight there on TV, On the screen.
Kwa wale walioko majumbani, kwa njia ya redio unasikiliza, nambari zitatajwa moja baada ya nyingine, Zinatajwa taratibu.
To those at home, through radio listening, the numbers will be mentioned one to the other. They will be mentioned slowly.
Andika na utume.
Write and send.
Kila unayetuma mbegu ya Injili, pokea baraka, pokea kibali, pokea nuru, pokea nyota yako kung'aa, kibali kiwe juu yako.
Whoever sends the seed of the gospel, receive blessing, receive favor, receive light, receive the shining star. May favor be upon you.
Basi tumsikilize mtangazaji anapotangaza namba moja baada ya nyingine.
Now let us listen to the presenter as he presents the numbers one to the other.
Huu ni wakati mzuri nitakwenda kutajia nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako kwa kuanzia watumiaji wa Vodacom kupitia M-Pesa. Nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0754320084. Hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas, basi nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0718320084. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye ni mtumiaji wa Airtel, ziko nambari mbili kwa ajili ya kutuma sadaka yako, na nambari ya kwanza ni 0686593060. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Hiyo ni nambari ya kwanza kwa wewe mtumiaji wa Airtel, lakini iko nambari ya pili kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Airtel, na nambari hiyo ni 0784390053. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kama wewe ni mtumiaji wa Halotel, kuhakikisha unatuma kupitia Halopesa na nambari ni 0627681786. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Lakini kwa wale ambao ni watumiaji wa Vodacom lakini unatumia ule mfumo wa lipa namba, basi kwa kuanzia mtandao wa Vodacom nambari ni 51977040, na hakikisha jina linatoka Partners Arise and Shine. Lakini wewe ambaye ni mtumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas, lakini unatumia ule mfumo wa lipa namba, basi nambari ni 18899216. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Halotel kupitia Halopesa na unatumia ule mfumo wa lipa namba, basi nambari ni 23041086, na hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Hizo ni nambari kwa wewe ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania, endelea kutuma kupitia nambari hizo hapo ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Lakini wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, unatazama kupitia television pamoja na Zoom Live majira haya, na uko nje ya mipaka ya Tanzania, uko nchini Kenya, uko nchini Msumbiji, uko nchini Burundi, uko nchini Uganda, uko nchini Zimbabwe, basi tuma kupitia nambari hizo ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako kwa wewe ambaye unatazama. Lakini kwa wewe ambaye unasikiliza, basi nitakwenda kutajia nambari kwa kuanzia na watumiaji ambao wako nchini Kenya. Unasikiliza hapo kupitia redio zetu za Baraka, unasikiliza kupitia Gitugi FM, Aviation FM pamoja na redio yetu ambayo iko Nairobi pale 91.3. Basi hakikisha unatuma kupitia Safaricom, na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni alama ya kujumlisha 254 714 111 186. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini iko nambari ya pili kwa wewe ambaye uko nchini Kenya, nayo pia hakikisha unatuma kupitia Safaricom, na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni alama ya kujumlisha 254 746 777 555. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye uko nchini Msumbiji majira hayo unafuatilia moja kwa moja ibada hii, basi hakikisha unatuma kupitia Emola na nambari hizo zinazoonekana hapo kwenye skrini yako, basi jina litoke Mwamposa Boniface Godwin. Uko nchini Msumbiji, tuma kupitia Emola na hakikisha jina linatoka Mwamposa Boniface Godwin. Lakini kwa wewe ambaye uko nchini Burundi, basi hakikisha unatuma kupitia Econet na nambari unazoona hapo kwenye skrini yako, lakini hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini kwa wewe ambaye uko nchini Uganda, basi hakikisha unatuma kupitia Mobile Money MTN na hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Wewe ambaye unafuatilia lakini uko nchini Uganda, basi tuma kupitia Mobile Money MTN na hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatufuatilia na uko nchini Zimbabwe, basi tuma kupitia mtandao wa Econet, hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa Godwin. Wewe ambaye uko nchini Zimbabwe, hakikisha unatuma kupitia Econet na jina linatoka Boniface Mwamposa Godwin. Kupitia nambari hizo ambazo nimekutajia tangu awali, endelea kutuma sadaka yako na itafika moja kwa moja kabisa katika madhabahu ya Inuka Uangaze, na utakuwa umejiconnect mara moja katika baraka hizi ambazo mtumishi wa Mungu amekuwa akiachilia na amekuwa akitubariki. Basi na wewe baraka ya matoleo isikupite kupitia nambari hizo ambazo nimekutajia tangu awali. Kama uko ndani ya mipaka ya Tanzania, tuma kupitia nambari hizo. Uko nje ndani ya mipaka ya Tanzania, tuma kupitia nambari hizo na itakuwa ni baraka sana. Utakuwa umetuma sadaka yako moja kwa moja. Na hii ilikuwa ni Operation Komboa Familia. Sina la ziada, ni mimi Diana Rajab Saidi pamoja na timu nzima ya Arise and Shine Media. Tunakutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hivi leo Yesu Kristo ana zaidi ya wafuasi milioni 1,000. Vitabu vinne vya Injili vinasimulia mwanzo hafifu wa imani ya Kikristo, na wakati ambapo vitabu vingine vya Injili vinasimulia mambo mengine zaidi au hata mambo yale yale, lakini kwa njia tofauti kidogo. Hii ni hadithi yake kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka. Mpendwa Teofilo, ninakuandikia kwa utaratibu mambo ambayo yametokea miongoni mwetu, ili nawe upate kujua ukweli kamili kuhusu kila jambo. Wakati ambapo Kaisari Augusto alikuwa mtawala wa Roma na mtukufu Herode alipokuwa mfalme wa Yudea, Mungu alimtuma malaika Gabrieli kumtembelea bikira mmoja wa mji wa Nazareti. Jina lake bikira huyo aliitwa Mariamu. Malaika Gabrieli akamwambia,
Usiogope Mariamu, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Yatawezekanaje hayo? Mimi ni bikira.
Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wa Mungu utatua juu yako.
Kwa sababu hiyo mtoto huyo mtakatifu ataitwa Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Mariamu alifunga safari hadi mji mmoja katika Yudea kumtembelea binamu yake Elizabeti, ambaye pia kwa njia ya ajabu alikuwa mjamzito.
Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na yeye utakayemzaa amebarikiwa. Mara tu niliposikia sauti ya kuamkia kwako, mtoto aliye tumboni mwangu aliruka kwa furaha.
Moyo wangu wamtukuzu Bwana. Roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Kia sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Tangazo rasmi lilitolewa na mfalme wa Roma kwamba wahesabiwe watu wote wa majimbo yake ya Galilaya na Yudea. Ilimbidi kila mmoja kujiandikisha katika mji alikozaliwa. Basi Mariamu alienda Betlehemu katika Yudea kujiandikisha pamoja na Yusufu mchumba wake. Lakini hawakupata nafasi nzuri ya wageni huko Betlehemu, bali nafasi waliyoweza kupata ni katika banda la kulishia mifugo tu. Na kulikuwako wachungaji katika sehemu hiyo waliokuwa wakilinda kondoo wao usiku, wakati malaika wa Mungu alipowatokea na utukufu wa Mungu ukawang'aria pande zote.
Hivi leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi wenu, ndiye Kristo Bwana.
Wachungaji waliharakisha kwenda kumwona mtoto mchanga aliyekuwa horini, nao wakawa ndio wa kwanza kueneza habari njema ama Injili ya mama Bikira na kuzaliwa kwa Mwokozi. Juma moja baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto ulipofika, wakampa jina Yesu, na Yusufu na Mariamu wakamchukua hadi Yerusalemu ili wamweke mbele ya Bwana. Huko hekaluni kulikuwa na mtu mmoja mwema na mcha Mungu ambaye Roho Mtakatifu alikuwa amemwahidi hatokufa mpaka atakapomwona Kristo. Jina lake aliitwa Simeoni.
Sasa Bwana, umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Maana kwa macho yangu nimeuona wokovu wako kwako. Mtoto huyu ameteuliwa na Mungu, na mbarikiwe nanyi nyote.
Basi walipokwisha timiza wajibu wao wote wa kidini, walitoka Yerusalemu na kurudi Nazareti. Yesu alipotimiza miaka 12, Yusufu na Mariamu walimchukua hadi Yerusalemu kusherekea sikukuu ya Pasaka. Lakini walipoanza safari ya kurudi kwao, wakidhani kuwa Yesu yu pamoja nao, yeye alibaki nyuma. Walirudi hadi mjini wakimtafuta. Siku ya tatu walimkuta hekaluni amekaa na viongozi wa dini wa Wayahudi. Walimu hao walistaajabia hekima na majibu yake.
Mwanangu, mbona umetutendea hivi? Baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Kwa nini mkanitafuta? Hamkujua kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu?
Basi akarudi pamoja nao hadi Nazareti, naye akaendelea kukua katika hekima na kimo, akapendwa na Mungu na wanadamu.
Katika mwaka wa 15 wa utawala wa Mfalme Tiberio, Pontio Pilato akiwa gavana wa Yudea, na Herode mfalme wa Galilaya, nao Anasi na Kayafa walipokuwa makuhani wakuu, neno la Mungu lilimjia Yohana jangwani, naye akaenda katika sehemu zilizopakana na mto Yordani akihubiri kwamba lazima watu watubu na kubatizwa ili waondolewe dhambi.
Ziacheni dhambi zenu mkabatizwe, ndipo Mungu atawasamehe dhambi zenu. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, kuna mtu asemaye kwa kelele jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni njia yake ya kupitia. Kila bonde lazima lifunikwe, kila kilima na mlima visawazishwe. Barabara zilizopindika lazima zinyoshwe na njia mbaya zilainishwe, na kila mtu atauona wokovu wa Mungu.
Tufanye nini basi?
Enyi kizazi cha nyoka,
Unatuagiza tufanye nini?
Tuambie, tuambie, tufuate njia gani?
Aliye na nguo mbili amgawie yule asiye na nguo, na aliye na chakula ni lazima awagawie wengine.
Mwalimu, sisi ni watoza ushuru, tufanye nini?
Msitoze zaidi ya kiasi kilichowekwa.
Na sisi je, tufanye nini?
Msichukue vitu vya mtu yoyote kwa nguvu, wala kumshitaki yoyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu.
Tuambie, wewe ndiwe Kristo?
Mimi nawabatiza nyinyi kwa maji, lakini mwingine anakuja mwenye uwezo zaidi kuliko mimi. Huyo sistahili hata kumfungulia kamba za viatu vyake. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ana chombo cha kutwangia nafaka, naye ataipepeta nafaka yote na akusanye ngano ghalani mwake.
Na Mungu Roho Mtakatifu akamshukia Yesu akiwa na umbo kama la njiwa. Na sauti ikasikika kutoka mbinguni, "Wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe." Yesu alipoanza kazi yake hadharani, alikuwa na umri upatao miaka 30. Alitoka huko Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa naye kwenda jangwani ambako alijaribiwa na Shetani kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chochote. Na Shetani akamwambia,
Kama wewe ni mwana wa Mungu, liamuru jiwe hili liwe mkate.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno asemalo Mungu.
Kisha Shetani akamchukua hadi mahali pa juu, na kwa muda mfupi akamwonyesha tawala zote za ulimwengu.
Nitakupa uwezo juu ya tawala zote hizi Na fahari zake, kwa maana nimepewa hivi vyote, nikitaka kumpa yoyote ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu.
Imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na utamtumikia yeye peke yake.
Kisha Shetani akamchukua mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara wa hekalu.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini kutoka hapa, kwa maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake wakulinde, na pia imeandikwa
Mungu wako.
Kisha Yesu alikwenda hadi Nazareti, mahali alipolelewa.
Habari
Nzuri.
Siku ya kuabudu akaenda katika hekalu la Kiyahudi kama ilivyokuwa desturi. Akaombwa asome kifungu kutoka katika kitabu cha nabii Isaya.
Roho wa Bwana yu pamoja nami, kwani amenituma rasmi niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie wafungwa kwamba watapata uhuru, vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na niutangaze wakati ambao Mungu atawaokoa watu wake. Leo sehemu hii ya maandiko matakatifu imetimia mliposikia ikisomwa.
Maandiko yametimia?
Lakini ni Masihi peke yake awezaye kuitimiza ahadi hiyo.
Bila shaka mtaniambia msemo huu, mganga jiponye mwenyewe, na pia mtaniambia yote tuliyoyasikia umeyafanya kule Kapernaumu, yafanye hapa pia katika kijiji chako. Hakika nawaambieni, nabii hatambuliwi katika kijiji chake.
Kwa hayo Yesu alikuwa akijitambulisha kuwa ndiye Masihi, mteule wake Mungu, aliyetumwa kuja kuwaokoa watu wake. Lakini Wayahudi hao hawakumkubali kuwa ndiye Masihi, bali wakaamua kumtupa chini kwenye ukingo wa kilima. Lakini Yesu akapita katikati yao, akaenda zake. Akafika Kapernaumu, mji wa Galilaya. Dalili za utawala wa Waroma zilitapakaa kila mahali. Watu walimngojea Masihi kwa hamu sana aje kuwaokoa kutokana na dhuluma hiyo.
Amani iwe nanyi.
Iwe nawe pia.
Simioni, mashua yako itaweza kunibeba?
Kwa nini? Itaweza tu.
Sema nasi.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, Mmoja Mfarisayo, kiongozi wa dini, na mwingine mtoza ushuru. Huyu Mfarisayo alikwenda akasimama akasali akisema, E Mungu, nakushukuru kwa vile mimi si kama watu wengine, walafi, wadanganyifu au wazinzi. Nakushukuru kwamba mimi si kama yule mtoza ushuru. Nafunga mara mbili kwa juma, tena na kutolea sehemu ya 10 ya pato langu kama zaka. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama mbali bila hata kuinua macho yake mbinguni, bali akipiga kifua kwa huzuni, alisema, E Mungu, nionee huruma mie mwenye dhambi. Na waambieni, yule mtoza ushuru wala sio yule Mfarisayo akiwa amekubaliwa na Mungu. Kwa maana kila anayejikweza atashushwa na kila anayejishusha atakwezwa. Endesha mashua mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
E Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu. Lakini kama ukisema hivyo, nitazishusha nyavu. Yakobo, Yohana! Yakobo, Yohana, leteni mashua yenu huku, tusaidie. Harakisheni.
Inatosha hii.
Ondoka kwangu, e Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hamjui ni roho wa namna gani mlionayo, kwa maana Mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli, na mkono wake utakuwa juu ya Wakalidayo. Mimi, naam, mimi nimenena, naam, nimemwita, nimemleta, naye atafanikiwa katika mambo yake. Ni nani miongoni mwao aliyetabiri haya? Bwana anampenda mtumishi wake.
Ndiye huyu, tazama!
Yesu, ninakusihi umwokoe binti wangu. Bwana, nihurumie. Ni mtoto wa miaka 12 tu na anakufa. Tafadhali, tafadhali njoo twende.
Yairo, pole sana.
Yesu,
Binti wako amekwisha kufa. Usimsumbue mwalimu.
Usiogope, uwe na imani tu, naye atapona. Msilie, mtoto hajafa, amelala tu. Mtoto, amka.
Mpeni kitu wale, na ninawaamuru msimwambie mtu yeyote mambo yaliyotendeka humu.
Baada ya hayo, alimwona mtoza ushuru mmoja aliyeitwa Mathayo Lawi ameketi forodhani akipokea ushuru.
Nifuate.
Na siku moja Yesu alikwenda mlimani kusali, akakesha huko usiku kucha akimwomba Mungu. Kesho yake akawasalimia wanafunzi wake na kuchagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Aliwachagua wawe wenzi wake na wanafunzi wake. Simioni ambaye pia alimpa jina Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo, Yohana, Filipo na Bartolomayo, Matayo, Tomaso, Yakobo mwana wa Alfayo na Simioni aliyeitwa Zeloti, na Yuda ndugu yake Yakobo, na Yuda Iskarioti ambaye baadaye ndiye aliyemsaliti.
Heri ninyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri ninyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka. Heri ninyi iwapo watu wanawachukia, wanawatenga na kuwatukana na kusema ni waovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahini wakati hayo yanapotokea, mshangilie kwa furaha, maana hakika zawadi yenu ni kubwa mbinguni, kwa kuwa wazee wao waliwafanyia manabii vivyo hivyo.
6, 17, 18, 19,
20. Sina nyingine, ni hizo tu.
Toa pesa, usiseme huna nyingine.
Ole wenu ninyi mlio matajiri sasa, mmekwisha pata raha yenu.
Hataki utajiri huyu mwenda wazimu.
Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, maana baadaye mtalia na kuomboleza. Ole wenu ninyi iwapo watu wanawasifu, maana wazee wao waliwafanyia manabii wa uongo vivyo hivyo. Lakini nawaambieni ninyi mnaosikiliza, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale wanaowachukieni, watakieni baraka wale wanaowalaani, na kuwaombea wale wanaoonea ninyi.
Mtu akikupiga shavuni, mgeuzie lile lingine. Mtu akikuchukulia koti lako, mwachie na shati pia. Mpe yote akuombaye. Mtu akikunyang'anya mali yako, usimtake akurudishie. Watendeeni wengine kama mnavyotaka wao watendeeni ninyi. Ama ikiwa mnawapenda wale tu wanaowapenda ninyi, je, mtastahili zawadi gani? Hata wenye dhambi huwapenda wale wanaowapenda wao. Tena kama mkiwatendea mema wale tu wanaowatendeeni ninyi mema, mtastahili zawadi gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo.
Anawezaje kumgusa?
Yachukiza, hata haya haoni.
Anawezaje kuzungumza naye?
Sivyo. Wapendeni adui zenu na kuwatendea mema. Kopesheni bila kutazamiwa kulipwa, na zawadi yenu itakuwa kubwa, na ndivyo mtakuwa watoto wa Mungu aliye juu, kwa maana yeye ni mwema kwa wasio shukrani na kwa wabaya. Muwe na huruma kama Baba yenu alivyo mwenye huruma. Msiwahukumu wengine, nanyi hamtahukumiwa. Msiwalaumu wengine, nanyi hamtalaumiwa. Wasameheni wengine, nanyi mtasamehewa. Wapeni wengine, nanyi mtapewa. Kwa maana kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake, wote wataanguka shimoni. Mbona unaona kibanzi kilichomo ndani ya jicho la ndugu yako, na hali hulifikirii boriti lililoko katika jicho lako mwenyewe?
Tuongoze, e Bwana.
Tunakuhitaji sasa, e Bwana.
Ni furaha gani alionayo mwanamke aliyekuzaa na kukulea?
Ama ni furaha gani walionayo wanaosikia neno la Mungu na kulitii?
Ningependa kumfahamu mtu huyu.
Unadhani huenda ikawa ndiye Masihi?
Mfarisayo huyu alimwalika Yesu kwa chakula cha jioni. Yesu akaenda nyumbani kwake akakaa kula chakula.
Haya basi watoto, ondokeni. Hamsikii? Nendeni. Watundu sana hawa watoto.
Huyu mwanamke afanya nini hapa?
Afanye nini sasa?
Kama mtu huyu angekuwa nabii kweli, angejua mwanamke huyu anayemgusa ni nani. Angejua kwamba maisha yake yamejaa dhambi tupu.
Ninamjua mwanamke huyu ni nani, Simioni. Hebu nikwambie, watu wawili walikuwa wamekopa fedha na mtu mmoja. Mmoja alikuwa amekopa vipande 500 vya fedha na mwingine 50. Waliposhindwa kulipa madeni yao, huyo mtu aliwasamehe wote wawili. Sasa ni yupi kati yao wawili atampenda Bwana zaidi?
Nadhani ni yule aliyesamehewa deni kubwa zaidi.
Sawa. Sasa unamwona mwanamke huyu? Mimi nilipoingia hapa nyumbani kwako hukunipa maji ya kunawa miguu yangu, lakini yeye ameniosha miguu yangu kwa machozi yake na kunipangusa kwa nywele zake. Wewe hukunisalimia kwa kunibusu, lakini tangu nilipoingia hapa huyu mwanamke amekuwa akinibusu miguu yangu. Hukunipaka mafuta kichwani, lakini huyu amenipaka miguu yangu mafuta. Kwa hivyo nakwambia hivi, upendo mkubwa alionyesha wathibitisha kwamba ingawa alikuwa na dhambi nyingi, amesamehewa.
Yeyote atakayesamehewa kidogo hupenda kidogo. Umesamehewa dhambi zako.
Ati nini? Unakufuru.
Imani yako imekuokoa. Nenda kwa amani.
Yesu alizunguka zunguka mijini na vijijini akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Nao wale wanafunzi 12 waliandamana naye pamoja na wanawake kadha ambao Yesu alikuwa amewaponya pepo. Maria aliyeitwa Magdalena, Yohana mke wa Kuza mfanyikazi mkuu wa Herode, na Suzana. Lakini Herode, mkuu wa Kirumi wa mkoa wa Galilaya, alimtia Yohana Mbatizaji gerezani, kwa maana alikuwa amemlaumu kwa kumwoa mke wa ndugu yake. Mwanafunzi mmoja wa Yohana Mbatizaji alikuwa akimpa habari juu ya yote waliyoyaona.
Kwenye lango la Naini kulitoka msafara wa watu wakenda mazishini. Maiti ilikuwa ya mtoto wa pekee wa mama mjane. Yesu alipomuona mama huyo, moyo wake ulijawa na huruma. Akaligusa jeneza na kusema,
"Kijana, nakuamuru amka."
Na hapo huyo kijana akaamka akaketi. Ndipo Yesu akamkabidhi kwa mama yake.
Muulize useme, wewe ndiye yule ambaye Yohana alisema utakuja, au tumngoje mtu mwingine?
Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walimkuta Yesu amelala, wakamwamsha.
Bwana, Bwana,
Yohana Mbatizaji ametutuma kwako tukuulize kama wewe ndiwe yule atakayekuja au tumngoje mtu mwingine.
Nendeni mkamwambie Yohana yale mliyojionea na kuyasikia: vipofu wanaona tena, viwete wanatembea. Heri mtu yule asiye na mashaka nami.
Tafadhali nibebe, nibebe begani. Sasa ninamuona Yesu.
Mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa anapanda zile mbegu, nyingine zilianguka njiani, na wapita njia wakazikanyaga, na ndege wakazidonoa. Nyingine zilianguka kwenye mawe, na baada ya kuota zikakauka kwa kukosa maji. Nyingine zilianguka kati ya miti ya miiba. Ile miti ya miiba ilipoota ikazisonga. Nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri na zikaota na kuzaa 100%.
Bwana, kwa nini unazungumza kwa mifano kila mara kundi la watu likiwako?
Ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, lakini hao wengine huambiwa kwa mifano, ili watazame wasiweze kuona na wasikie pasipo kufahamu. Basi maana ya mfano huu ni hii. Mbegu ni neno la Mungu. Zile zilizoanguka njiani zinaonyesha watu wale wanaosikia neno, halafu shetani akaja na kuliondoa mioyoni mwao, wasije wakaamini wakaokoka. Zile zilizoanguka kwenye mawe zinaonyesha watu wale ambao wanaposikia neno hulipokea kwa furaha, Lakini hawana mizizi. Husadiki kwa muda tu, na wanapojaribiwa huanguka. Zile zilizoanguka kwenye miti ya miba ni mfano wa watu wale wanaosikia, lakini husongwa na shughuli za mali na anasa za maisha, na hawazai matunda yakakomaa. Na zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri ndio watu wale wanaolisikia lile neno wakalizingatia kwa moyo mwema na wautii. Hao huvumilia mpaka wakazaa matunda. Watu hawawashi taa na kuifunika kwa chungu au kuiweka chini ya kitanda, lakini huiweka juu ya kinara ili watu wanapoingia ndani waweze kuona mwanga. Chochote kilichofichwa kitafichuliwa na kila siri itagunduliwa na kujulikana hadharani. Kwa hiyo jihadharini jinsi mnavyosikia, maana yeyote aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiye na kitu, hata kile kidogo alichodhani kuwa anacho kitachukuliwa.
Mwalimu, mama na ndugu zako wako nje, wanataka kukuona.
Mama na ndugu zangu ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulishika.
Siku moja Yesu alipanda mashua pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, "Tuvuke ziwa twende mpaka ng'ambo." Na walipokuwa wanavuka, Yesu akalala usingizi.
Bwana! Bwana! Yesu! Tunaangamia! Mawimbi yametufunika, tunazama! Tuokoe! Bwana!
Atatusaidia, tutanusurika. Iko wapi imani yenu?
Wakaendelea na safari, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayokabiliana na Galilaya, ng'ambo ya ziwa.
Ewe Yesu, Mwana wa Mungu aliye juu, una shauri gani nami? Nakusihi usinitese.
Jina lako nani?
Jeshi. Bwana, tunakuomba usituamuru kwenda shimoni. Tunakusihi uturuhusu tuwaingie wale nguruwe.
Hey, rudini!
Simameni! Rudini!
Hivyo hao pepo wabaya wakamtoka yule mtu.
Rudini!
Wakawaingia wale nguruwe.
Nenda zako.
Tuache ewe mchawi, ondoka hapa. Tuache, ondoka hapa.
Nitakufuata popote uendako. Niruhusu nifuatane nawe.
Rudi nyumbani ukasimulie yote Mungu aliyokutendea.
Yesu na wanafunzi wake wakaenda peke yao mpaka mjini Bethsaida. Lakini wale makutano walipojua alikokwenda, wakamfuata. Na jua lilipoanza kuchwa, Petro akasema,
Bwana, waage watu ili waende kwenye vijiji na mashamba ya karibu, wakajipatie chakula na mahali pa kulala. Hapa tulipo ni nyika tupu.
Wapeni ninyi chakula.
Lakini hatuna chochote ila mikate mitano na samaki wawili tu.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, atupaye chakula.
Ni muujiza!
Watu wanasema kuwa mimi ni nani?
Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, kuwa wewe ni Eliya, na wengine wanasema kuwa wewe ni mmoja wa manabii wa kale ambaye amefufuka.
Na ninyi je, mnasema mimi ni nani?
Wewe ndiwe Masihi wa Mungu.
Msimwambie mtu yeyote habari hii. Lazima mwana wa Adamu apate mateso mengi na kukataliwa. Atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka.
How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next.
Je, kuna yeyote kati yenu atakayenifuata?
Bwana, mimi nitakufuata, lakini kwanza uniruhusu kaiage jamii yangu.
Yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huku anaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu.
Mtu yeyote anayetaka kuwa mfuasi wangu ni lazima kwanza ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, bali aliye tayari kuyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Mtu akinionea aibu mimi na maneno yangu, wakati Mwana Adamu atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu, atamwonea aibu mtu huyo.
And goes across
Nawaambieni hakika kuna wengine waliopo hapa ambao hawatakufa kabla ya kuuona ufalme wa Mungu.
Nothing can hide from its
Baadaye Yesu akawachukua Yohana, Yakobo na Petro, akaenda nao mlimani kusali. Na wakati alipokuwa akisali, sura yake ilibadilika na mavazi yake yakawa meupe yenye kung'aa. Na mara manabii wa zamani wawili wakaonekana wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, waliojitokeza katika utukufu wa mbinguni, wakawa wanazungumza naye juu ya kifo chake kilichokuwa ondoleo la dhambi za wanadamu. Hiki kingetokea Yerusalemu. Walipokuwa wanaondoka, Petro alimwambia Yesu,
Bwana, ni vizuri kwamba tuko hapa, basi tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kingine cha Eliya.
Hao wanafunzi waliogopa sana. Kisha sauti ikasikika kutoka katika lile wingu ikisema, "Huyu ndiye mwanangu niliyemchagua, msikilizeni."
Mwalimu, ninakusihi umwangalie mwanangu. Tafadhali, nakuomba umsaidie. Yeye ni mwanangu wa pekee. Niliwaomba wanafunzi wako wamkemee pepo huyu, lakini hawakuweza.
Enyi kizazi kisicho na imani na kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwavumilia mpaka lini? Mlete mtoto wako hapa.
Wa wanafunzi wa Yesu alimwambia,
Utufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Mnaposali semeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe daima chakula chetu cha kila siku. Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe wote waliotukosea. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye hufunguliwa. Ni yupi kati yenu aliye baba ambaye atampa mwanawe nyoka akimwomba samaki, ama nge akimwomba yai? Hata ninyi ingawa ni waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri. Je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wanaomwomba? Nawaambieni, msiwe na wasiwasi juu ya chakula mnachohitaji kwa kuishi, wala juu ya nguo mnazohitaji kwa ajili ya miili yenu, kwa sababu uzima ni bora kuliko chakula na mwili ni bora kuliko mavazi. Fikirieni kwa mfano kunguru, hawapandi, hawavuni, wala hawana ghala yoyote. Hata hivyo Mungu huwalisha. Si ninyi ni bora zaidi kuliko ndege? Ni nani kati yenu anaweza kuongeza urefu wa maisha yake kwa kujihangaisha? Basi kama hamuwezi kufanya jambo dogo kama hilo, kwa nini muwe na wasiwasi juu ya yale mengine? Angalieni maua jinsi yanavyomea, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Hata hivyo nawaambieni kwamba Solomoni mwenyewe na fahari zake zote hakupata kuvikwa vizuri kama mojawapo wa maua haya. Kama Mungu hulivika vizuri jani la shambani ambalo leo liko na kesho latupwa motoni, je, hatawafanyia ninyi zaidi, enyi watu wa imani haba?
Ongeza imani yetu.
Kama imani yenu ingekuwa ndogo hata kama chembe ndogo ya haradali, mngeweza kuuambia mti huu wa mforosadi, ng'oka na ukajitose baharini, nao ungalitii. Majaribio yanayosababisha dhambi bila shaka yatawajieni, lakini ole wake mtu yule atakayeyaleta. Ingekuwa afadhali kwake kufungiwa shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa baharini kuliko yeye kumkwaza mmoja wa wadogo hawa. Ufalme wa Mungu ukoje? Uko hivi: mtu alichukua mbegu ya haradali na kuipanda shambani mwake, ikachipuka na kukua hata ikawa mti. Ndege wakaja na kujenga viota vyao katika matawi yake.
Sifahamu vema anazungumzia nini.
Kwa nini unakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Wenye afya hawahitaji daktari, ila wale walio wagonjwa. Sikuja kuwaita watu wema wapate kutubu, bali wenye dhambi.
Tueleze tena juu ya ufalme, kuna mengine zaidi?
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapeni huo ufalme. Uzeni mali zenu zote mkawape pesa maskini. Jifanyieni mifuko isiyochakaa na jiwekeeni hazina mbinguni ambako haitapungua, kwa kuwa huko wezi hawakaribii wala nondo hawaiharibu. Kwa kuwa Pale hazina yako ilipo, ndipo pia moyo wako utakapokuwa. Mama, umeponywa ugonjwa wako.
Tazama, tazama, amepona! Ni muujiza!
Muujiza! Tazama, amepona!
Asifiwe Bwana. Miaka 18. Mungu akuweke salama, mwalimu.
Kuna siku sita za kufanya kazi. Basi fikeni siku hizo mkaponywe magonjwa yenu, lakini si siku ya Sabato.
Enyi wanafiki, kuna yeyote kati yenu ambaye hangemfungua ng'ombe wake au punda wake kutoka zizini ampeleke kunywa maji siku ya Sabato? Sasa hapa yupo binti wa Abraham ambaye shetani alimfanya kilema kwa muda wa miaka 18. Je, haikuwa vizuri kumfungua hata siku ya Sabato?
Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kupokea uzima wa milele?
Mbona mnaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Je, unazijua amri? Usizini, usiue, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako.
Mambo hayo yote mimi niliyatimiza tangu nilipokuwa mtoto.
Ya kupasa bado ufanye kitu kimoja. Uza kila ulicho nacho, kisha wagaie maskini pesa hizo, na hivyo utakuwa na hazina yako mbinguni. Halafu njoo unifuate.
Lakini sisi ni wafanyabiashara matajiri.
Jinsi gani ilivyo vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Naam, ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ni nani basi ataweza kuokolewa?
Yasiyowezekana kwa binadamu yanawezekana kwa Mungu.
Hasa yatafanyika wapi haya? Katika ufalme wa Mungu?
Ufalme wa Mungu hautakuja kwa namna itakayoweza kuonekana, wala hakuna atakayesema tazama ndio ule ama ndio huu hapa, kwa sababu ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Siku zinakuja ambapo mtatamani kuona mojawapo ya siku za mwana wa Adamu, lakini hamtaiona. Kama umeme unavyotokea kwa ghafla na kuangaza anga kutoka upande mmoja hadi mwingine, ndivyo mwana wa Mungu atakavyokuwa katika siku yake. Lakini kwanza lazima ateseke sana na akataliwe na watu wa siku hizi. Ni rahisi zaidi mbingu na dunia kupita kuliko hata herufi moja ya sheria ya Mungu kufutwa. Hakika nawaambieni, manabii na wafalme wengi walitamani kuona yale mnayoyaona, lakini hawakuyaona, na kusikia yale mnayoyasikia, lakini hawakuyasikia.
Tufanye nini?
Imeandikwa nini katika sheria? Unaifafanua vipi?
Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na umpende mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
Sawa, fanya hivyo nawe utaishi.
Na mwenzangu ni nani?
Mtu mmoja alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Alipokuwa njiani, alivamiwa na majambazi ambao walimnyang'anya mali yake na kumpiga, wakamwacha amelala pale nusu mfu. Kwa bahati, kuhani mmoja akawa anashuka barabara ile ile, alipomwona akapita kando. Hali kadhalika mtumishi mmoja wa kanisa alipofika mahala pale na kumwona, alipita kando. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa anasafiri alipofika hapo, alimwona akamwonea huruma. Akamwendea, akayatia majeraha yake mafuta na divai, akayafunga. Halafu akampandisha juu ya punda wake, akampeleka katika nyumba moja ya wageni, akamuuguza.
Kesho yake akatoa vipande viwili vya fedha akampa yule mwenye nyumba, akamwomba amuuguze mtu huyo. Akamwambia, chochote utakachotumia zaidi nitakulipa nitakaporudi. Kati ya hawa watatu waliohusika ni yupi aliyefanya kama mwenzi wa yule aliyevamiwa na wezi?
Ni yule aliyemwonea huruma.
Nawe nenda ukafanye vivyo hivyo. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama wao. Hakika nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Mtu yeyote anayemkaribisha mtoto mdogo kwa jina langu ananikaribisha mimi, na yeyote anayenikaribisha mimi anamkaribisha yule aliyenituma. Maana yule aliye mdogo kuliko wote kati yenu ndiye aliye mkubwa kuliko wote.
Ala, kuna nini? Kunatokea nini?
Yesu wa Nazareti anapita hapa.
Yesu! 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 Nionee huruma!
Unataka nikufanyie nini?
Nipate kuona tena.